Wikendi hii ni ya kupeleka gari lako gereji kwa Bwana Abu. Kama una gari ambalo unahitaji liweze kufanyiwa marekebisho, kubadilishwa rangi, lakini pia kama gari yako imeharibika, bamba limekatika na unahitaji kuliunga kwa kutumia flybar, au kama unahitaji kubadilisha rangi kabisa, muonekano mzima wa gari yako, na unataka kufanyia marekebisho service ya aina yeyote ile katika gari yako au chombo kingine chochote kile cha usafiri, basi wasiliana na Bwana Abu, ambaye Abu huyu bwana ni fundi mtaalam sana wa kutengeneza magari, pikipiki, bajaji pamoja na aina yeyote ile ya chombo cha usafiri au chombo cha moto ambacho unahitaji kuweza kufanyia marekebisho. Anapatikana jijini Dar es Salaam, Sayansi Kijitonyama, na unaweza ukampigia simu namba 0764043854. Ninafahamu wikendi hii watu mko nyumbani mmetulia, kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi mkimpatia au mkimpelekea Bwana Abu Garage awatengenezee hivyo vifaa vyenu vya moto ambavyo mnahitaji vifanyiwe marekebisho zaidi na kufanya safari za ndefu zaidi, mkiwa na uhakika wa hizo safari zenu baada ya magari yenu au vyombo vyenu vya moto kutengenezwa na Bwana Abu Garage. Nguvu ya Abu Garage inatupeleka moja kwa moja katika eneo la Special Military Operation ambapo wanajeshi wa Urusi wamefanikiwa kukamata shehena kubwa ya silaha pamoja na risasi ambazo zimetolewa na NATO katika ngome ya Donbas ya pale Ugledar baada ya kuwafurusha wanajeshi wa Ukraine kutoka katika mji huo. Hii ni taarifa kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi. Ugledar ambao upo katika sekta ya kusini imekuwa katika eneo la mapambano takribani kilomita 50 kutoka Donetsk katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk DPR, na ilichukuliwa na vikosi vya Urusi mapema wiki hii. Mji huo ambao umekuwa uwanja wa mapigano makali tangu Agosti 2022 umeimarishwa kwa mabomu mazito na uko juu ya mlima ukiwa na majengo mengi juu yaliyopo juu ya zege, jambo linalowezesha udhibiti wa mashambulizi kwenye eneo ambalo linazunguka hilo eneo la Ugledar. Kwenye taarifa walioitoa Jumamosi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba vikosi vya Urusi vilifanikiwa kuuteka mji huo baada ya kutumia mbinu za kuuzingira katika pande mbili. Maafisa wamesema wakinukuu wanajeshi ambao walikuwepo katika mstari wa mbele kwamba wa Ukraini walipigika hadi mwisho, wakajificha kwenye migodi pamoja na vyumba vya chini ya mahandaki wakikwepa mashambulizi ya mizinga kutoka Urusi. Hata hivyo, kutokana na hatari ya kuzungukwa, walilazimika kuukimbia mji huo na zaidi ya wanajeshi 40 wa Ukraine wakalazimika kujisalimisha. Wizara hiyo imeongeza kwamba vikosi vya Urusi vilifanikiwa kupata vifaa vingi vya kijeshi katika mji huo ambao umetekwa, vikiwemo risasi pamoja na silaha za kiwango ambazo zinazalishwa na NATO au zinatolewa na NATO, mizinga ambayo haitoi sauti ambayo imetengenezwa na Poland, mitambo ya kurusha mabomu ya kutupa iliyotengenezwa na Uturuki pamoja na Marekani, silaha ndogo ndogo pamoja na vifaa vingine. Ugledar ilichukuliwa wakati Urusi ikiendelea na operesheni za mashambulizi katika eneo la Donbas baada ya kuchukua udhibiti wa miji kadhaa miezi ya hivi karibuni. Kwa hiyo Urusi imeendelea kuyachukua maeneo kadhaa ambayo yenyewe hayo yamekuwa ni mkakati sana kwa serikali ya Ukraine pamoja na waungaji mkono wake, hii ikiashiria kwamba Urusi kwa hivi sasa wao target yao sio kupigana, wao target yao ni kuchukua baadhi ya maeneo ambayo ni potential zaidi. Lakini bado tukiwa hapo hapo kwenye eneo la Special Military Operation, tumeona maelfu ya watu wameandamana mjini Berlin wakipinga utoaji wa silaha kwa Ukraine pamoja na Israel, huku wakieleza wasiwasi juu ya uwezekano wa kuzuka kwa vita vya nyuklia, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa katika mitandao ambazo zimeonyesha maandamanaji hao pale Berlin. Maandamano hayo ambayo yaliandaliwa na vikundi vya mlengo wa kushoto na vya amani yalianza Alhamis ikiambatana na siku ya Umoja wa Ujerumani ambayo huadhimisha kuungana na kwa Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki ya kikomunisti ambayo ilikuwa ni mwaka 1990. Waandamanaji walibeba mabango yenye jumbe za amani, kamwe hatutaki tena vita, na wanadiplomasia wanatakiwa kutumika badala ya kutumia mizinga, huku baadhi ya jumbe zikiwa na mshikamano wa Palestina wakitaka kumalizwa kwa ugaidi pamoja na uvamizi, wakirejelea operesheni ya kijeshi ya Israeli kule Gaza. Waandamanaji kadhaa walionekana wakibeba bendera za Urusi pamoja na Palestina. Bango moja lilikuwa na bendera za Urusi, Ukraine pamoja na Ujerumani zenye neno urafiki chini yake, huku nyingine zikimlaumu kansela wa Ujerumani Olaf Scholz wakisema ameruhusu mabomu kutumika katika maeneo mbalimbali. Mmoja kati ya waandamanaji alikuwa ni Sahra Wagenknecht ambaye ni mwanaharakati wa mlengo wa kushoto ambaye ni kiongozi pia wa chama kipya cha Sahra Wagenknecht Alliance BSW. Alihudhuria na kutoa hotuba kwa umati akisisitiza haja ya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kumaliza mgogoro wa Ukraini, akikosoa serikali ya Ujerumani kwa kufuata sera za nje za Marekani na akaonya dhidi ya uwekaji wa makombora ya masafa marefu na ya kati nchi ya Marekani nchini Ujerumani. Alizungumzia pia operation au vita inaendelea kati ya Israel na Hamas, akisema yeyote anayenyamaza kuhusu uhalifu mbaya wa kivita huko Gaza, usiniambie kuwa wewe ni mtu ambaye ni mwadilifu. Hii inamaanisha unafiki mkubwa. Vita hivi ni vya kutisha, lazima pia vikomeshwe. Ujerumani ni mmoja wa wafadhili wakubwa wa Ukraine, akituma mizinga, mifumo ya ulinzi wa anga na silaha nyingine kwa Kiev, jambo ambalo Urusi imeilani mara kwa mara ikisema inasababisha mzozo mkubwa zaidi. Pia Ujerumani imeendelea kuuza silaha nyingi kwa Israel, ingawa mwezi uliopita ripoti ziliibuka kuwa usafirishaji wa silaha hizo umepunguzwa kutokana na hofu ya kukiuka sheria za kibinadamu. Kwa hiyo hili ndilo ambalo linaendelea huko. Dunia imeendelea kupingana kabisa na vitendo vinavyofanywa na nchi za kimagharibi zikiongozwa na Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza pamoja na mataifa mengine ambayo ni yanaunga mkono hiyo Marekani. Sasa nimewaambia kuhusiana na kukombolewa kwa Zelenoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Taarifa kamili ni kwamba vikosi ambavyo vipo katika eneo la mapambano kusini wamefanikiwa kukamata kabisa na kukomboa makazi ya Zelenoye Vitoroye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Katika ukombozi wa eneo hilo, Ukraine imepoteza wanajeshi wapatao 755 kutokana na operesheni za kikosi hicho cha kusini katika muda wa siku moja iliyopita. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi na wanukuu, wanasema shambulio lilifanyika dhidi ya vikosi vya Ukraine katika brigedia ya 25, 54 na 93, ambapo walifanikiwa pia kuharibu brigedia ya 56 ambao hawa ni wanajeshi ambao wanatembea kwa miguu, lakini pia waliharibu ile brigedia ya 10 ambayo hawa walikuwa wakifanya mashambulizi wakiwa wamesimama milimani, pamoja na brigedia ya 18 ya walinzi wa kitaifa katika maeneo ya makazi ya Lezinkovika, Zivanovika, Belaya Gora pamoja na Maximilanovika katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mashambulizi matatu ya vikundi vya mashambulizi vya brigedia ya 59 ambayo hii ina watu ambao ni wapiganaji wanaotembea kwa miguu, brigedia ya 81 ambayo hiki ni kikosi cha jeshi cha anga, pamoja na brigedia ya 112 ambao hawa ni walinzi wa kimataifa, hawa walizuiliwa. Ukraine ilipoteza wanajeshi wasiopungua 755, magari 9 ya kijeshi, lakini pia howitzer ya Uingereza aina ya FH70 155-MM. Wakapoteza pia zile howitzer mbili aina ya D-30 122 mm pamoja na vifaa vilivyotengenezwa na Marekani kama vile howitzer M198155-MM, ile howitzer ya M777-155-MM pamoja na mizinga miwili ya kivita ya M119105-MM. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Lakini pia Urusi walifanikiwa kufanya mashambulizi kwenye maeneo mbalimbali, ambapo tukielekea kule katika eneo la Dnipro, Ukraine ilipoteza wanajeshi wasiopungua 50, vituo viwili vya kielektroniki kutoka katika operations Dnipro kwa muda wa siku moja. Lakini pia Urusi walifanikiwa kushambulia katika maeneo mbalimbali, ambapo Ukraine ilipoteza wanajeshi 490 pamoja na gari la kivita la Bradley kutokana na operation ambazo zimefanywa katika eneo ambapo ni kule Ukraine ya kati. Lakini pia kikosi cha kaskazini cha kivita cha Urusi kilifanikiwa kuwashambulia wapiganaji wa Ukraine au wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Lipsai pamoja na Volchansk na kusababisha wanajeshi wasiopungua 115 wa Ukraine kufariki dunia. Kikosi cha kivita cha mashariki Ukraine ilipoteza wanajeshi wapatao 110 pamoja na kitengo cha silaha za kujiendesha aina ya Caesar kutokana na operesheni ambayo ilifanywa na Urusi kwa muda wa siku iliyopita.
Lakini pia Ukraine ilipoteza wanajeshi wapatao 405 katika eneo ambalo lilikuwa na vikosi vya wanajeshi wa Urusi kule magharibi. Lakini pia Urusi imesema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kuharibu ndege 55 zisizokuwa na rubani za Ukraine, makombora 8 ya HIMARS pamoja na mabomu matatu ya Halma. Tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, vikosi vya Urusi vimefanikiwa kuharibu jumla ya ndege za kivita 646 za Ukraine, helikopta 283, magari mengine ya kijeshi zaidi ya 26,000. Vikosi vya Ukraine vimepata hasara ya zaidi ya wanajeshi 400 katika eneo la Kursk katika kipindi cha siku moja, na wanajeshi 17 wa Ukraine walijisalimisha kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Ukraine pia imepoteza tanki moja, magari ya kivita 15 pamoja na bunduki 5. Lakini pia zipo zile howiza aina ya Caesar ambayo ilitolewa na Ufaransa, silaha za kujiendesha zenyewe aina ya Bogdana ambayo ilitengenezwa na Ukraine. Pia wamepoteza magari mbalimbali, ambapo operation hiyo imeendelea kuleta na kusababisha hasara kubwa zaidi katika taifa la Ukraine. Kwa hiyo hizi ni ripoti ambazo ni ngumu zaidi kuzipokea kwa wapiganaji wa kule Ukraine, lakini ni kwa sababu tu Urusi kwa hivi sasa yuko na mission zake, yuko na target zake, lakini pia tumeona akielekeza nguvu zaidi kuwasaidia ndugu zake waliopo Mashariki ya Kati ili waendelee kukomaa kupambana na hiyo Israel.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.